Mwanadada Nicole ni mrembo ambaye alionekana kujulikana sana mitandaoni na kujulikana sana kwa Watanzania na kujulikana vile vile kwa mashabiki wa mziki baada ya yeye kuakti kama video vixen kwenye wimbo wa Uno wa Harmonize, vile vile akaakti tena kama video vixen kwenye wimbo wa Bedroom wa Harmonize, au sio?
Ya kabisa. Ya, ndo wapo Watanzania wengi tumeanza kumfahamu, tukajua, wakaanza kumfuatilia. Watu ambao hawajamfollow kwenye kurasa yake Instagram wakamfollow. Tukaanza, je, huyu ni nani? Mbona kama vile amekuja kutikisa yani, yani alikuwa hajulikani huko back the days, alikuwa tumfahamu kabisa walio wengi, unaona?
Ya, Nicole bwana, watu wengi wamekuja kumfahamu baada ya kuona kwanza lile shape lake, jinsi ambavyo alivyoumbika. Ni mwanadada ambaye kidogo shape lake kwa hapa kibongobongo mimi sidhani wakina Posh Queen, wakina Sanchoki, sidhani kama wanaweza wakaingia kwa huyu mdada. Kwa hiyo ni mdada ambaye kwa sasa hivi hapa nchini Tanzania ni tunasema ni mmoja kati ya kivutio kikubwa chenye umbo kubwa au ni binadamu mwenye umbo kubwa kwa hapa Tanzania, au sio? Ya, ni moja kati kwa mastaa
Kwa sababu unajua kuna watu wengine ambao sio mastaa Tunakutana huku mtaani hawajulikani, ni hatari sana.
wana umbo kubwa zaidi ya hili.
Kwa kiasi kwamba unaweza ukamwangalia mkapishana naye ukabaki umegeuka nyuma mpaka unajikuta unaongea kwenye mtaro, vitu kama hivyo, umeona? Kwa hiyo bana, kwa huyu hapo kwa mastaa, yani kwa haraka haraka kwa mastaa, huyu Nicole yupo vizuri sana.
Yeah. Lakini kwa mtaa mtaa
Kimtamtaa wapo wengi sana. Yaani wapo wengi kiasi kwamba ukichukua picha zao kaposti mtandaoni, unaanza kutafuta huyo nani huyo tena, huyo ni nani? Unajua kuna watu wengine wanapenda mashape kama hayo.
Kweli.
Ya, lakini kwa watu ambao wanapenda English figure nini, wanachukua tu kama vile uchafu fulani. Lakini huyu kifupi tu yani, ana umbo sana.
Ya, ana umbo safi. Sasa Nicole bwana, kwanza tunafahamu lile sakata ambalo lilizuka siku za hivi karibuni kwamba yeye bwana na mke wa Harmonize ambaye ni Sara kidogo walikuwa wana ugomvi, na tuweza kuona Nicole amemposti Sara na kusema atamng'oa pua, sijui akamuita sanamu, sijui ni nini. Mambo yalikuwa ni mengi kwa kweli, lakini yote na yote, si unajua wanawake bwana ni wadhaifu sana kwa wanaume Na hasa Sara alipogundua kwamba Nicole anadate na Harmonize, wasiwasi ulikuwa ni mkubwa.
Sana.
Unajua mrembo kama huyu akideti na mpenzi wako, alafu ukizingatia tena shape ila Sara ni ya kawaida.
Lazima na wasiwasi. Yeah, sana. Japokuwa naye kidogo yuko vizuri vizuri, lakini kwa huyu hapa tena anaweza kumfikia.
Kwa
Unajua mwanamke, mfano ukiwa na mke wako, alafu huwa mara nyingi sana akija akaona una date na mwanamke ambaye kamzidi uzuri na kila kitu, huwa anaumia sana.
Kweli. Kweli.
Kwanza hawezi akaumia kusema kwamba akuache, ila huwa anakubembeleza kwamba iseme mbona unifanyia hivi vitu kama hivyo, umeona?
Anakuwa mpole.
Anakuwa mpole, lakini
Kwa sababu ambaye umedate naye anamzidi uzuri.
anamzidi uzuri, maana akisema sasa hapa nikijifanya mimi mbishi, anaweza nikaondoka afu akaingia huyu hapa. Kwa hiyo hapa Wanaangalia kwanza, lakini akikuona kama vile una amekamata na mwanamke mbovu, yani sura za kiaina aina, anakuashia moto, akasema mimi naondoka, sababu kamzidi kila kitu.
Kumbe aga wanaangalia na wenyewe.
Lakini akikuta una chuma cha hatari, yani mrembo amemzidi mke wako, amemzidi yeye mwenyewe, ataanza kusema sasa mbona nifanyie hivi mume wangu, nimekosea nini? Mbona hivyo lakini basi naambia basi kama huyo atakuja kuwa mke mwenza. Kwa sababu yani vitu kama hivyo anaanza kujibembeleza, yani mume wangu nisamee basi kama kuna sehemu nimekosea, usinifanyie hivyo vitu kama hivyo. Lakini kama nikiwa ni mbovu, timbwi la hatari hapatoshi ndani hapakaliki, ngumi za kuzidi, unamwagiwa hadi na maji machafu. Lakini ndio hivyo kitu hivyo. Sasa Harmonize bana aliweka heshima sana, ndio maana hata Sara hakuonyesha hata reaction yoyote ya kuchukia, mpaka sasa hivi tuna watu katulia.
Kweli.
Kwa sababu waliona kweli ana date na mrembo fulani ambao kamzidi shape nini.
Yeah. Hata Sara mwenyewe nahisi aligundua kwamba yani hapa huyu jamaa anaonekana tamaa zilizidi.
Yeah.
Tamaa hapa alishindwa kuzivumilia kwa sababu mrembo kama huyu kufanya naye video na ile video ya bedroom ulikuwa unaona anavyojibebisha eh?
Yeah, jinsi wanavyojishika nini, unaona, yani hatari sana.
Ah, yani hata Harmonize mwenyewe anasema ile video bwana ni moja kati ya video ambayo ilimpa wakati mgumu sana.
Aya kabisa. Unajua bana, hata yani video tu jinsi ile scene inavyorekodiwa inaonyesha kabisa kwamba hawa hapa hivi wapo katika hali gani. Kuchukulia kwa mfano wimbo wa I Love You wa nani Rayvanny, jinsi ilivyokuwa wanacheza na yule mwanamke, wanajishika, wanafanya yani moja kwa moja tukajua hawa yani very romantic, unaweza hawa wana uhusiano.
Rayvanny.
Ndio maana hata mke wake alireact. Kwa hata hapa hii video ikija kuangalia bedroom ilivyokuwa na huyu akiwa kama video vixen.
Alafu unajua pia kitu kingine ambacho mimi nimekumbuka ni kwamba Harmonize bwana baada ya kutoka kufanya hiyo video Na huyu mdada ambaye ni Nicole.
Yeah.
Design kama alianza kujitetea mapema mwenyewe, eh?
Kweli, kwa sababu
Kujitetea bwana, oh, hii video ilikuwa ni ngumu sana bwana, lakini nilivumilia, mimi ni Rastaman bwana, mimi aga silagi nyama sijui ni nini, unajua zile.
ya alijitetea, lakini
Watu wengi wakaanza kujua mbona Harmonize kama anajiwai hivi?
najua yani anaomba misamaha mapema.
Nini kwani? Yani nini kwani, yani wewe umejistukia nini yani mpaka unaanza cha ajabu nini yani?
Nini kwa cha ajabu ni nini? Watu washaga shuti mavideo ya ajabu ya kuzidi, alafu leo wewe mbona unajitetea mapema sana? Kwa hiyo alikuwa anafanya mechanism of defensing, anajilinda sasa yani kabla ya tukio kukua.
Kweli.
Lakini ndio hivyo, lakini watu kwa wameshaona Tanzania tumeshamlika, Sala ameshamlika, kwa hiyo tunafanya
Sara bwana alienda kumkamata bwana ugoni Harmonize kwa huyo binti bwana, eh?
yeah.
Amkamata pale, anadai Sara kwamba amekaa pale Harmonize takriban wiki moja, siku 7 yupo ndani Harmonize anakula vitu.
Yeah. Ni hatari sana.
Unajua zile. Na niliweza kuona pia huyu mdada kwenye nyumba yake pale ndani mle kwenye chumba anacholala kuna matembo kama yote.
Yeah, watu
Amebandika ukutani mapicha ya tembo na nini, si unajua zile.
wakaanza kuuliza, kumbe huyu hapa anamkubali tembo, na afu ukija kuangalia Harmonize anajiita tembo.
Namkubali tembo Ya, na vile vile sasa huyu mdada na mambo.
Yeah.
Yaani huyu mdada kwenye nyumba pale kwenye ukuta ana picha ya tembo, vile vile kwenye makalio yake
Kajichola tattoo
kuna tattoo ya simba.
Simba mwenyewe.
Sasa
Watu wanajiuliza nani zaidi sasa?
nani zaidi kati ya tembo na simba?
Anayebandikwa ukutani au aliyechora kwenye makalio yake.
Kwenye makalio yake kwa
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto hapo sana. Kwa hiyo na leo tena bana Nicole bana ameingia tena mtandaoni, ameleta gumzo, watu wanahoji kwa nini hivi, mbona tamaduni za Tanzania tunavuka sana, tunajileta uzungu mwingi sana.
kweli.
Umeona watu wanalalamika sana.
Nicole bwana anasema kwamba yeye bwana, yeye pale alipo bwana ndo maisha yake.
Yeah, usimpangie maisha.
Yani ya utuputupu hivyo nini, kubaki uchi uchi hivyo nini yani.
Yeah, lakini bana, lakini before hatukuwahi kumjua bana, unajua before hakuwa yani
No, sio before, yani ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram toka awali ni wa hivi hivi, sema alikuwa bado hajawa star.
kwenye picha zake. Yeah. Hajajulikana.
Unajua wapo wengi ambao wanafanya kama yani wanaweka picha ambazo ni kidogo ziko loose loose hivyo na nini, au sio?
Wanafanya mambo kama haya. Yeah, sure kabisa.
Lakini bado kwa vile sio mastaa unakuta hauwaelewi, huwatambui.
Yeah, hawezi hajulikani kwa sababu unajua bana sometimes na wenyewe wana force star.
Kweli.
Unaona, unaweza kumuomba hadi naomba niwe video vixen bure kwenye video yako, kwenye ngoma yako, na hii naomba na mimi uniboost sehemu fulani, nataka kuna kitu nataka nifanye.
Lakini Nicole yeye bwana, yeye kwanza anasema sio video vixen.
Yeah, yeye kwanza
Anasema yeye sio video vixen, yeye ni mfanyabiashara, anafanya biashara zake, ni mkulima. Anasema yeye ni mkulima, analimaga mchele, anafuga ng'ombe za kisasa hizi.
okay.
Unaona? Ya, kwa kule Iringa kule.
Ni mjasiriamali.
Yani mjasiriamali. Kwa hiyo yeye bwana anasema mimi sio video vixen. Kwa hiyo mtu yoyote asije akanifuata akasema labda tukacheza naye nani. Yeye anasema yeye na Harmonize ni washikaji. Naona utata ambapo unakuja, anasema yeye na Harmonize ni washikaji.
Kwa maana yake alimuomba saa mboost huyu hapa ajulikane.
Na
Yaani maana yake
yani hamna mtu ambaye yani Harmonize ndo alimuomba huyu Nicole.
huyu hapa okay.
Unaona? Yani Harmonize sio Nicole ndo alimuomba Harmonize, no. Harmonize ndo alimuomba Nicole.
Okay.
Kwamba bwana Nicole, bwana naomba uonekane kwenye video. Kwanza ilianza ya Uno, ambapo Harmonize ndo wimbo wa kwanza kabisa ambao aliutoa baada ya kutoka katika record label ya WCB.
Ya uno. Aliondoka WCB.
Kwa huyu Nicole akaonekana mle, japokuwa alionekana katika script ndogo, yani anapita tu, alikuwa anatembea barabarani. Na kwenye wimbo wa Bedroom sasa ndo akawa main video vixen. Lakini yeye si kwamba ni video vixen, lakini Harmonize alipendezewa na ile umbo, akasema wewe ukionekana kwenye video yangu wewe itanipush.
Ya bedi.
Unajua pia video vixen aga anapush wimbo.
Bedroom. Ya sana sana. Kwa jinsi tu ile shape inavyoonekana ina push ka location ina nani huyu nani unajua?
Ya, watu wengi wanakuwa natamani kumuona na nini.
Unajua kuna madada wengine hivi tu akionekana hivi watu wakiangalia wimbo za akapata soko akaolewa. Yaani unajua wanasema
Huyu sio kwamba labda mambo ya kuolewalewa haya.
hana mpango.
Anasema kwanza sasa hivi si ndio dream yake, anasema kwamba yeye hapo alipo hana bwana. Yeye hapo alipo hana bwana, lakini anatarajia kuwa na familia, tulie nini. Ndio maana siku ile kipindi watu wanamuuliza, walimuuliza uko katika mahusiano, akasema no, lakini niko katika mchakato wa kuwa katika mahusiano, unaona.
Wanamuuliza maswali. Okay.
Lakini pia aliweza ndio maana hata yule jamaa yule alisema mimi ni mfupi bwana, unaweza kuwa na mimi, akasema kama una hela wewe haina tatizo, wewe utakuwa mrefu mno, unaona.
Usinikubali. Haina tatizo. Wewe ni mrefu sana. Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo yani. Lakini Nicole ni moja kati ya wadada ambao wanafuatiliwa sana na watu wengi wanapenda shape lake hilo na nini.
Yeah, kwa sasa ameshapata ma fans base wengi sana, ana mashabiki wa kutosha.
Kweli. Kweli.
Kwa sasa hivi bana Naona hadi followers Instagram watazidi kuongezeka kila siku unavyozidi kwenda, unajua.
Ya, na wameongezeka sana, wameongezeka sana baada ya hili sakata la yeye kudate na Harmonize.
Harmonize.
Wameongezeka mno, watu wamekuwa ni wengi. E bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily.